DW Dunia Yetu.
Tono tulionayo kwenye safu ya ripoti na uchambuzi. Mamlaka nchini Ukraine zinasema ndege za kijeshi za Urusi zimefanya mashambulizi mapya kwenye makazi ya raia. Utawala wa jeshi nchini Uganda umefahamisha kuwa Rais Yoweri Museveni amemkataza mwanawe kujiuzulu kutoka jeshi. Na serikali ya Kenya yawapeleka polisi maalum kwenye operesheni kali inayoendelezwa mipakani mwa Baringo na Pokot Magharibi. Msikilizaji, ili maoni yako yasikike kwenye matangazo haya, tuandikie kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram DW Kiswahili, na bila shaka nitayasoma kadri muda utakavyoniruhusu. Uko nami John Juma, tuwe sote hadi mwisho. Nikukumbushe kwamba unatupata mubashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook, kwenye tovuti yetu dw.com/Kiswahili na vilevile kupitia redio wa shirika Afrika Mashariki na Kati. Mamlaka nchini Ukraine zinasema kuwa ndege za kijeshi za Urusi zimefanya mashambulizi mapya kwenye makazi ya raia katika sehemu za kati na mashariki mwa nchi hiyo. Wakati huo huo, afisa mmoja wa Ukraine amesema leo kwamba Urusi na Ukraine zimekubali njia za uokoaji na usitishwaji mapigano wa siku nzima. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Maafisa wa Ukraine wamesema katika mji wa Malin ulioko kwenye jimbo la Zhytomyr magharibi mwa mji mkuu Kiev, watu watano wakiwemo watoto wawili wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Urusi. Makombora mengine yametua kwenye viunga vya Kiev huku maji, chakula na umeme ukikatwa, kwa mujibu wa Yaroslav Maslenko anayeratibu huduma za kiutu kwenye jimbo la Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema misaada ya kiutu itaendelea kutolewa kwa raia.
Сьогодні нам вдалося організувати гуманітарний коридор з міста Суми до Полтави.
Leo tumefanikiwa kuandaa njia ya misaada ya kibinadamu kutoka Sumy hadi Poltava.
Сотні людей врятовано, гуманітарний вантаж доставили, але це лише відсоток від того, що треба зробити, чого очікують наші люди, заблоковані українці.
Mamia ya watu wanaokolewa. Misaada ya kibinadamu inatolewa, lakini hii ni asilimia chache tu ya kile tunachopaswa kufanya na kile kinachotarajiwa na watu wetu ambao wamekwama.
Ми готові, наші вантажі готові.
Dmytro Shytkivskyi, mkuu wa mkoa wa Sumy, amesema zoezi la uokoaji wa raia kutoka mji wa Sumy hadi mji wa Poltava katikati mwa Ukraine litaendelea leo Jumatano. Amesema timu ya mazungumzo imekuwa ikifanya kazi usiku kucha na zoezi la uokoaji lilipaswa kuanza saa 3 asubuhi. Kulingana na Shytkivskyi, watu wanaweza kuondoka mji kwa magari yao wenyewe. Pia kutakuwa na mabasi 22. Amesema operesheni hiyo inafanyika kwa kushirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu. Naibu Waziri Mkuu wa Ukraine Iryna Vereshchuk amesema leo kwamba Moscow iliapa kuheshimu mapatano hayo ya usitishwaji mapigano kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 3 usiku karibu na maeneo 6 ambayo yameathirika pakubwa na mapigano, ikiwa ni pamoja na mikoa karibu na Kiev, huko Zaporizhia kusini na baadhi ya maeneo ya kaskazini mashariki mwa Ukraine. Rais Zelensky amewashukuru viongozi wa Marekani na Uingereza kwa kupiga marufuku mafuta ya Urusi kuingia kwenye nchi zao. Zelensky ameita marufuku hiyo kuwa ni ishara kubwa kwa ulimwengu mzima, akisema sasa Urusi itapaswa kuheshimu sheria za kimataifa na kuacha kuanzisha vita ama ikose fedha. Maafisa wa Poland leo wamesema utoaji wowote wa ndege za kivita kwa Ukraine lazima ufanyike kupitia jumuiya ya NATO. Kauli hiyo imefuatia Marekani kukataa hapo jana pendekezo la kushangaza la Poland kwamba ingeliipa Marekani ndege zake za kijeshi kwa ajili ya kutumiwa na Ukraine.
Asante Saleh Mwanamilongo. Vita vya Urusi nchini Ukraine vimeingia wiki ya pili, lakini Kiev tayari inawavutia wapiganaji wa kigeni kutoka mataifa ya Afrika, ambapo baadhi ya vijana wanazingatia kujiunga katika mapambano hayo endapo kutatokea fursa. Ripoti ya mwandishi wa DW Crispin Mwakideo inasomwa naye Sylvia Mwehozi.
Kama Ukraine itaamua kunilipa pesa nzuri ambayo najua siwezi kuipata hapa, kiukweli nitaenda na kupigana. Huyo ni Kimanzi Nation, mwanafunzi katika jiji la Nairobi, Kenya, akielezea utayari wake wa kujiunga na Ukraine katika vita inayoendelea. Anaongeza kuwa
We are hoping like we'll be paid before we go there.
Tunatumai kwamba tutalipwa kabla ya kwenda huko na kisha vita iishe kabla ya kutokea chochote.
Then when we go there and then the war ends before anything happens, then I'll be a happy person.
Nitakuwa mwenye furaha na nitarudi Kenya nikiwa milionea.
I'll come back to Kenya and be a millionaire here.
Si Nation pekee mwenye fikra kama hizo za kujiunga na vikosi vya Ukraine. Beatrice Kaluki ambaye hana ajira aliieleza DW kwamba ikiwa fursa kama hiyo itajitokeza ya kwenda Ukraine kama mamluki, basi ataikimbilia.
I would rather die on the front line in Ukraine, knowing that even after my death, rather than die in Kenya from depression resulting from the unemployment, the insane unemployment rate in Kenya.
Bora nife katika uwanja wa mapambano huko Ukraine nikijua kwamba familia yangu itapewa fidia hata baada ya mimi kufa, kuliko kufa hapa Kenya kwa msongo wa mawazo kwa sababu ya kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira.
Vijana hawa walikuwa wakiitikia wito wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyoutoa wiki iliyopita wa kuwaita watu kujiunga na nchi yake katika kupambana na uvamizi wa Urusi. Kulingana na Ryan Cummings ambaye ni mkurugenzi wa shirika la ushauri na usimamizi wa usalama Signal Risk lenye makao yake makuu Afrika Kusini, Rais Zelensky anaweza kutumia changamoto za hali ya kijamii na kiuchumi barani Afrika kuwarubuni wapiganaji wa Kiafrika kwenda Ukraine. Mtaalamu huyo wa usalama anasema nchi za Kiafrika zinapaswa kuzingatia athari za kuruhusu raia wake kujiunga na vita hiyo. Hata hivyo, nchi za Kiafrika zimepinga vikali wito wa Ukraine wa kuwavutia wapiganaji wa Kiafrika kujiunga na jeshi la kimataifa dhidi ya uvamizi wa Urusi. Siku ya Jumatatu, Nigeria ilitoa onyo kali kupitia ukurasa wa Twitter kwa raia wake kwamba haitovumilia usajili wowote wa mamluki kwenda kupigana kando ya vikosi vya Ukraini dhidi ya vile vya Urusi. Kulingana na gazeti la kila siku la Nigeria la The Guardian, wiki iliyopita zaidi ya vijana 100 walijiandikisha na kuonyesha nia ya kwenda kupigana Ukraine katika ubalozi wa mjini Abuja. Senegal nayo imeelezea kutoridhishwa kwake na serikali ya Ukraine ikisema kwamba vijana wapatao 36 hivi wameonyesha nia ya kupambana na majeshi ya Urusi. Algeria, ambayo ni mteja mwingine wa vifaa vya kijeshi vya Urusi, pia ilitoa wito kwa Ukraine kuacha kujaribu kusajili wapiganaji kutoka nchi yake.
DW tunavuma kwa kishindo.
Saa 5:15 majira Afrika Mashariki. Hapa hii ni DW Kiswahili, msikilizaji, na kupeleka sasa Afrika Mashariki. Serikali ya Kenya imepeleka polisi maalum wa akiba pamoja na magari ya kivita kwenye operesheni kali inayoendelezwa mipakani mwa Baringo na Pokot Magharibi, kwenye kile kinachoonekana kuwa amri ya kuua papo hapo. Vikosi vya usalama vimetakiwa kutowapa nafasi wahalifu wanapohakikisha hali ya usalama imerejea eneo hilo. Mwandishi wetu Wakio Mbogo na taarifa hii.
Wizara ya Usalama wa Ndani imetangaza operesheni kali eneo la mipakani mwa Baringo na Pokot Magharibi, ambapo watu wengi wameuawa na mali nyingi kuharibiwa kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya kihalifu. Akizungumza huko Mochongoi, Baringo, kamishna mkuu wa eneo la Bonde la Ufa Maalim Mohamed ametangaza kwamba polisi 80 maalum wa akiba wamepelekwa maeneo hayo pamoja na zana za kivita.
Nimeleta zile magari zina.